Crazy Rocket now available on PMBet.
Huu. Naona kabisa kama utakuwa umevaa hata ule Israeli mtoa roho akikuona atakuacha kidogo, ataona aibu hata kukutoa roho kwa jinsi utakavyokuwa umependeza mwana Simba. Kwa kweli mimi nimefarijika sana. Mzee wa mipasi milioni, sio kwamba unasema mipasi tu mingi mingi, na unaangalia vile vile na viwalo, unatoka angalia kwa Tanzania. Simba Sports sisi ndio timu ya kwanza kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa viatu, lakini hapa kwenye jezi tu Sunderland amezidi kututendea haki sisi wana Simba. Kwa hiyo unaona sasa hivi sote na mipasi mpaka miball position, na kama mijezi ndio hivyo tunategemea nini, na usajili ndio kama hivyo. Sasa utakuwa mwenyewe uangalie, uchague tu uandike jina gani, na kikosi tumekiona. Kwa hiyo unaangalia mwenyewe leo muandike nani, muandike nani. Kwa kweli mimi nimefarijika sana ndugu yangu wewe.
Bwana, pamoja sana, lakini tukiachana swala la jezi, tumeshuhudia leo pamoja na jana klabu ya Simba inatoa tamko kuhusiana na Kibu Dennis. Nyinyi kama mashabiki mmepokea jezi taarifa za Kibu Dennis zinazoonyesha utovu wa nidhamu?
Kwanza nawapongeza sana viongozi wangu, wametoka hadharani, wamesema ukweli wa jambo. Watu walikuwa wanajiuliza, kila mtu anajiuliza hivi na hivi imekuwa vipi. Wametupa jibu kamili, imeonekana kabisa ni mtovu wa nidhamu. Kama mtovu wa nidhamu, hatua za kisheria zichukuliwe. Maana sasa hivi timu yangu pale ilipo tena, asije akaona kwa vile tumepata mashine zingine akaona kama tunataka kumnyanyasa. Hapana, yeye ndo nidhamu ya kazi ameshindwa kuifanya ile kisawasawa. Kwa hiyo nawapongeza viongozi wangu kwa hicho walichokifanya. Yeye mwenyewe akaelewe kwamba, na hata na Simba zangu wengine wote wakae waelewe, timu yetu Simba Sports tushatoka kwenye maisha ya kaukankuvae. Yaani mchezaji awe yeye tu huyo huyo yeye huyo huyo, hapana, tushatoka.
Kwa hiyo unasema kwamba hakutakuwa na pengo la Kibu Dennis?
Alitokea wapi? Kama unavyoona kikosi ndio hicho kimeanza, mwalimu kashaanza kutest mitambo yake, vijana wana hamu, wanautamani mpira. Kama unavyoona kila mchezaji anakuwa na hamu na ule mpira, wengi wanataka kuuliza tunaanza lini ligi, watu wanakuwa na matamanio ya ligi. Ndio wachezaji jinsi walivyo. Kama ukiangalia SGR Joshua Mutale, unaona upambanaji wake, speed unaiona, kila mtu anakuwa na speed yake ile sawa sawa. Debora Fernandez Mavambo ambaye nimempa jina la Alipaguti, unaona kabisa yani uwezo.
Alipaguti ni nani?
Mavambo ni mchezaji ambaye yeye ni Debora Fernandez Mavambo
Rudia tena hilo jina.
Alipaguti.
Alipaguti.
Yani nimempa jina hilo ni Alipaguti.
Maana yake
Ana asili ya kufanya matukio popote, ugenini kama nyumbani, nyumbani kama ugenini. Yani umjui anaonekana atakuwa upande gani, labda atakuzuru na upande gani atakuzuru.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Na ukiangalia hapa nyuma tena center wetu ndio umeona Chamolo Chamo Kamba hiyo, yani majina yenyewe sasa hivi yamekuwa magumu magumu kweli kweli, ambaye nimempa jina la Alipasran. Kwa hiyo kama mimi naendelea kufurahi kakaangu.
Bwana, pasi mingi mingi. Jezi umezitazama na bila shaka unajiuliza uanze na ipi?
Bwana kakaangu Sunderland.
Ehe.
Sunderland cha kumpa sina.
Cha kumpa?
Cha kumpa sina.
Ipi ambayo imekuvutia?
Zote.
Zote.
Yaani pale kashanivuruga, yani nishachafukwa, nishavuruga. Ukisikia ubaya ubwela ndo kama hivi.
Ehe.
Kwa kweli kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni nishavurugwa, nimeshachanganyikiwa, sijui naanza na jezi gani, zote kali kweli kweli kakaangu.
Efu sasa kwa ukali wewe unaona thamani yake ianzie shilingi ngapi?
Pale bei haraka haraka, kwa vile ndio hivyo tu, nchi yetu tunapendana, lakini naona kabisa pale jezi natakiwa ile moja uzo 300,000.
Jezi moja ya Simba.
Jezi moja ya Simba uzo 300,000. Kwa zile mbili tatu zote uwe na 900,000, lakini kwa mapenzi ya viongozi wetu na Sunderland nafikiri itakuwa kwenye 40,000 kwa jinsi wanavyotupenda sisi watu wa Simba, lakini thamani ya jezi moja pale ni 300,000, ile quality ya kitambaa chake na material yenyewe jinsi ilivyotengenezwa. Kwa mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni da yani nazidi kufurahi. Ukubwa wa Simba ndo kama hivi. Kwenye bolu tupo, kwenye mijezi tupo, basi hatari.
Msimu huu umemwahi mtani mapema sana kwenye jezi.
Unategemea kila mtu na utaratibu wao. Wao utaratibu wao ndo hivyo. Ukiangalia habari ya jezi huko usipate tabu. Simba Sports ndo timu ya kwanza kuvaa jezi kwa hapa Afrika Mashariki na Kati kwa Tanzania. Kwa hiyo sisi mambo ya vivalo hivi tushavizoea sana kakaangu. Tushazoea kuvaa vivalo hivi. Tushazoea long time ago kakaangu.
Neno moja kwa wanasimba kuhusiana na jezi msimu huu.
Ubaya ubwela, umoja wetu, mshikamano wetu uendelee, tujitahidi sana kwenda kupata tiketi mapema, tukutane Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8, na kikubwa mno jezi, jitahidi uvae jezi. Huwezi kwenda kwenye sikukuu jezi una.
Sikukuu yote lazima ulipuke, kulipuka kwako lazima. Wenyewe wanasema vijana sasa hivi wanasema utoke shkopa, si utoke nini blim blim. Si zamani ilikuwa inaitwa brother man brother nini au sasa long, long, long time ule. Kwa nao sasa hivi lazima utoke blim blim, wangale ngale, wamelemete wapendeze wangale.
Waje wanakuambia bling bling.
Takushangaa wewe mwana Simba unakuja Simba Day hata jezi mpya una, itakuwa iswi.
Kwa hainogi. Haiwezi kuwa ubaya ubwela.
Ndo maana yake.
Bana, shukrani sana.
Pamoja pamoja tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Shamba.